Yes, karibu sana tuweze kutizama machache kati ya mengi ambayo yanajiri ama yanatokea kwenye upande wa kimichezo. Hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho ni bora zaidi kutokea hapa kwetu. Bwana, tunaendelea kutizama lile joto ambalo bado liko mpaka siku hii ya leo la Kariakoo Derby, ambapo tunafahamu nini kilitokea jana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mtu kula 5G, yani mabao matano swafi kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, na hapa namzungumzia Simba ama Simba ama mnyama mwanalunyasi. Yes, Haji Manara ameendelea kutoa lawama zake, lakini pia ameendelea kutoa kejeli na kuwacheka wapinzani wake. Leo hii ameibuka tena kwa kuisema bodi ya ligi, anasema why mbadili ratiba kila kukicha kwa favorite ya Makolo. Nini kimesababisha mechi ya Azam na Makolo isogeze mbele hadi mwakani? Bodi ya ligi tuambieni, mmechungulia kitu gani? Yaani kutoka Novemba hadi Januari tena itakuwa mechi inayochezwa wakati raundi ya pili itakuwa ishaanza. Ligi bora gani kila siku mnabadili ratiba, hata kama hakuna sababu za msingi? Wao si walisema Azam ni tawi letu? Kwa nini msiache game ichezwe kwa ratiba ya mwanzo? Ama mmemwepusha na hamsa nyingine? Yes, hiyo ni comment kutoka kwa Haji Manara, lakini comment kutoka kwa wadau na mashabiki zinasema mpira wa Bongo, anasema kwani hujui CAF Champions League inaanza tarehe 25? Anasema ndo maana nimetafuta kwenye fixtures sijaona. Yaani wewe bwana unatuchosha sana, mara uache mpira wa kibongo, mara unasema sasa tukuelewaje? Mstaafu Makonda alishasema ukistaafu tulia. Anasema bro Haji, hivi unataka roho zetu au halafu ukweli unaojua uchai wa ushindi mmeutolea wapi? Hebu tupumzishe bana we. Okay, huyu anasema afu nataka usamehewe kila siku kuikosoa bodi ya ligi, yaani bado hujasema. Nasema wanatafutiwa ushindi. Anasema kwani kaka, hiyo TV yako haina vipindi mpaka kila siku uojue wewe? Anasema kalia baba, rais wa kudumu TFF, endelea kupiga pini huyu, akimaliza fungia tena, hajawi heshimu adhabu huyu. Anasema hili jamaa kweli shule hamna. Anasema da, wewe ni magician, huogopi kuongea ukweli, tujifunze kutoka kwako. Haji Manara anasema sema sema, hata Diamond alipoona hana pa kusemea kafungua TV yake. Kwa hiyo sema usiku mchana, sema japo sina imani kama watakufungulia baada ya kifungo. Hawa TFF ni kundi la wahuni tu. Anasema tarehe 28 kipigwe, wasikimbie makoro. Anasema na ratiba iliyotoka kabla mechi na uto. Anasema Simba amepumzishwa kwa sababu ya AFL. Anasema huyu mzee wa fegi hajawahi hajui klabu bingwa Simba anacheza mwezi huu. Anasema wewe umeambiwa usijihusishe na mpira, mbona usikii? Unawapangia we kama nani? Hebu tuambie, na unateseka ukiwa wapi? Okay, anasema na jana kuna mchezaji kadaa kwa mguu, sijui watalisemea pia. Alafu watu namulika vitochi utazani tuko Uarabuni, lakini wapi? Anasema Kolo halibebeki hata kidogo, semaji la mpira wetu. Yes, hiyo ni comment. Anasema Tanzania kuna watu wanajifanya wanajua, kumbe hakuna kitu. Sioni sababu ya kupeleka mechi mbali hivyo. Comment nyingine anasema waache tu. Anasema Makolo wanajengewa mazingira ila hawatoboi, sisi tutamkanda kila mtu. Anasema kweli nimekubali, tenda wema we nenda zako, hata wewe hata wewe. Anasema bodi ya ligi ni watu wa shamba tu, wanaendeshwa na Karia. Comment nyingine hapa anasema mwamba kweli kweli. Yes, sawa, naendelea kuzipitia taratibu. Anasema unaongea kama nani we nguruwe pori. Anasema Makolo wanabebwa. Okay. Anasema waliokufuru wamepambiwa maisha ya duniani na wanawafanyia masiala walioamini na wenye watakuwa juu ya. Okay, sawa, huyu kaweka kidogo mambo ya Biblia. Anasema jana mtu alipigwa kono la nyani, wameona bora lawama kuliko aibu nyingine. Anasema ulisema utaachana na mpira kutwa unazungumzia mpira, huna content zingine. Yaani bodi ya ligi ni mzigo na wanatengenezewa mazingira, lakini hapa ni tabulale.
Naendelea kuzisoma comment za mashabiki na wadau wa soka. Anasema hili 0-0 halina content dhidi ya Simba. Okay, sawa. Anasema kwa ubovu ule, kwa nini asisogezwe mechi mbele? Bro, una akili kubwa sana, yani maswali yanaulizwa kisomi. El Professional Bugatti, the only one East and Central Africa. Okay, anasema wangemfungia kabisa hadi aseme wahuni hawa sijui. Okay, sawa. Kwa nini wewe si umefungiwa wewe? Anasema sema kaka, mipango inasukwa, Simba apewe ubingwa, tupigeni kelele sana, huu ujinga hatuutaki. Bodi ya ligi TFF wote ni makolo, hapo imesogezwa mpaka huko ili wapate kocha mwingine. Wamechungulia Haji Manara wakaona lambalamba wako vizuri kwenye mechi mbili, wakaona waipeleke mbele wasaibike, ila watafurahishwa tu. Anasema hivi wewe si umefungiwa au? Fisi maji wewe na wewe badili rangi. Okay, sawa. Hiyo ni comment. Huyu anasema Haji Manara kaka, hata mechi ijayo na wazee wa Kigoma mkia watapakatwa tu. Hiyo mechi ni kama wanataka Kibu apone, hata iweje Azam atawakanda. Huyu anasema alafu Yanga Jumatano anacheza ugenini, kwa nini Simba asicheze Jumatano? Yupo home Yanga Alhamisi. Anasema wanapewa favor hadi kelo, yani hii bodi ya kuvunjwa. Anasema hebu rudia kusoma tena ile hukumu yako uone ulifungiwa nini. Anasema okay, anasema du, huyu jamaa yuko kifungoni kisha katazwa kujihusisha na mambo ya michezo. Ni comment kutoka kwa mdau. Anasema we mbona ratiba ya vipindi vya TV yako vinaahirishwa kila siku kupisha taarifa za Simba? Nyie tufungeni uwanjani, nje ya uwanja hamtuwezi. Anasema Manara, wewe ndo unaongoza kuongea ukweli, sema sema. Anasema we kaka, unanifurahishaga mie. Okay. Hamsa jumlisha hamsa is equal to okay, huyo ni mdau. Bwana, asante sana kama unaendelea kututizama na kutufuatilia Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Najua ni wakati mzuri zaidi hivi sasa kuweza kupata habari za kimichezo ambazo ni za uhakika na za ukweli kabisa kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure wewe unapata kile ambacho unastahili. Familia yetu inazidi kukua kila siku mpaka hivi sasa tuko watu 100,000 ambao wametuamini, lakini pia wametupa dhamana kubwa tuweze kuwatumikia kwa kuwapasha habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa nini wewe usiwe sehemu ya familia hii kuelekea ile nchi ya maziwa na asali? Bwana, asante sana, endelea kutufuatilia, endelea kupata news kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Oh yes.